Wewe kila ukifanya dawa za asili haupati matokeo, kila mzizi unaoelekezwa uende ukautumie unakuwa haupati matokeo mazuri, basi ujue kuna namna unakuwa umekosea. Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani ambapo utakaposikia kwamba labda mchaichai ni dawa au mizizi ya majani ya maboga ni dawa, kwa nini wewe ukitumia unakuwa haupati matokeo mazuri? Au katika kila dawa unazokuwa unaelekezwa na watu wanaoelekeza humu mtandaoni, kila ukitakapoitafuta ile dawa ukitumia unakuwa wewe matokeo hauyapati. Cha kwanza, watu wanashindwa kuambia kwamba katika kuchuma dawa hizo kunakuwa kuna masharti. Sio muda wote ni muda wa kwenda kuchuma dawa, muda wote wa kwenda kuchimba mzizi wa dawa, hapana. Kunakuwa na muda maalum wa kwenda kuchimba dawa au wa kwenda kukata mizizi ya dawa. Dawa nyingi zinakuwa zina masharti nyingi, zinakuwa ni unatakiwa ukachume asubuhi kabisa kabla jua halijachomoza, na nyingine zinakuwa zina masharti mengine ambayo ni magumu zaidi ambayo watu wanakuwa hawayasemi. Sio kila mti unaweza kwenda muda wote ukaenda kukata matawi yake au ukaenda kukata mzizi wake kwa ajili ya kuja kutumia kama dawa. Kwa hiyo ndo maana kama utakapokuta dawa mtu anasema dawa tayari imeshatengenezwa na wewe kwenda kutumia, bora ununue kuliko kusema nitakwenda kutafuta mwenyewe huo mzizi, inakuwa haufanikiwi kwa sababu kuna baadhi ya mizizi kwenda kuchimba inakuwa ina masharti ambayo ni magumu. Nyingi unakuta inatakiwa ukachume asubuhi kabisa kabla jua halijachomoza, nyingine unatakiwa usiku, nyingine yani inakuwa ina masharti mbalimbali. Kuna baadhi ya mizizi kama sisi huku kwetu, kabla hujaenda kuichimba kuna namna unatakiwa ufanye, tunasema kuupoza ule mti kwanza kabla hujachuma matawi yake. Kwa hiyo kama wewe haufahamu, utaenda tu utachimba ule mti au utachukua majani yake utaenda kutumia, lakini hautaona matokeo yoyote kwa sababu haujafuata masharti ya kuchukua dawa. Kuna baadhi ya miti inabidi uzunguke kwanza mara 7 kabla hujachukua majani yake. Kwa hiyo utakapochukua tu ukafika ukachuma majani yake na ukatumia, hautopata matokeo yoyote. Kwa hiyo hapa nakuja kukuambia kwamba kabla hujasema kwamba mti fulani ni dawa ukaenda kuchukua tu na kutumia, ujue kabisa kwamba kuna kuwa na masharti ya kuchuma dawa fulani, kuna kuwa kuna masharti ya kutumia dawa fulani ili uweze kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo utakapokuta mtu anasema kuna dawa anauza ambayo iko tayari, bora ununue kama unaona hutoweza masharti ya kuchuma dawa. Dawa zinakuwa kuchuma kuna masharti yake. Amka asubuhi kabisa kabla jua halijachomoza ndio uende ukatafute mizizi hiyo ya majani ya maboga kwa ajili ya kutumia, au ukachukue hayo majani ya maboga kwa ajili ya kuogea, kusafisha nyota, lakini sio muda wote tu, ni muda wa kuchuma dawa na kwenda kuitumia. Inabidi mtu akikwambia sio kuna dawa ya kuchuma, sijui unafanya hivi na hivi, muulize nachuma muda gani? Natumia muda gani, naenda kuchukua muda gani hayo majani ili niweze kuyachemsha. Sio kila muda ni muda wa kuchuma dawa, wa kutumia dawa. Dawa nyingi zina masharti yake ambayo watu wengi wanakuwa hawayasemi. Sio kila muda ni wa kwenda kuchuma dawa, na sio kila mti yoyote unaweza kwenda kuchuma dawa. Leo ndio hicho tu nilichokuja kuwakumbusha ndugu zangu kuhusu habari nzima ya kuchuma dawa. Ukiambiwa dawa fulani, mti fulani ni dawa, sio kila mtu tu unaweza kwenda kuchukua huo mti na ukautengeneza dawa. Uliza vizuri, upewe na masharti yake kabla haujatoka mbio mbio kwenda kuchuma huo mti au kwenda kutafuta dawa hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.